Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi, ndugu waombolezaji, na mimi niungane na viongozi walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana katika jambo hili ambalo sio la kawaida, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wote tumelipokea, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, ndivyo imani zote zinavyotuambia. Lakini pili, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimesimama hapa jana mara baada ya kutokea kwa tukio hili ambalo limegusa na limetia simanzi wa Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa wakati wote alikuwa akitoa maelekezo kwa viongozi lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo ada na kawaida yetu katika mambo makubwa yanayogusa jamii kama hivi, kusimama pamoja katika nyakati zote. Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, lakini vile vile na mikoa ya jirani Geita, Mwanza, Kigoma, kwa namna ambavyo wameshikamana pamoja kwa nyakati zote kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa pamoja na ndugu zetu hawa ambao wamepata mtihani huu. Niseme tu kwamba ajali haina kinga, lakini kinga ni yenye tahadhari. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamepoteza ndugu zao katika tukio kubwa hili la kihistoria. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatoa shukurani nyingi kwa ndugu zetu wavuvi na wananchi mbalimbali ambao walikuwa katika maeneo yale ya karibu, kwa namna ambavyo waliweza kuonyesha mshikamano wao kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu zetu wale wengine kuokoa uhai wao, lakini hawa ambao Mwenyezi Mungu aliwahitajia nao pia kuhakikisha kwamba miili yao inapatikana kwa wakati. Ndugu zangu, tumeishangaza sana dunia. Umoja ulioonyeshwa, mshikamano ulioonyeshwa katika jambo hili, tusishangae, yatazungumzwa mengi, yatasemwa mengi, lakini huu ndio utamaduni wetu wa Afrika na huu ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Bila ya kujali nani ana jukumu lipi na nani anafanya nini, kunapotokea mambo makubwa, Watanzania tumekuwa ni kielelezo kizuri sana kwenye kuonyesha umoja na mshikamano wetu, hasa kwenye mambo magumu kama haya ambayo yametokezea. Uzalendo mliouonyesha wavuvi wa Kagera na wana Kagera, mmetuwakilisha vyema Watanzania wenzenu kokote pale tulipo, kwa sababu sura iliyoko nje tumeonyesha namna ambavyo nchi yetu tunashikamana nyakati zetu zote, kwenye furaha na kwenye huzuni. Ndugu zangu, sio eneo la kupeana hongera, lakini kwenye hili lazima tuwape hongera sana kwa kuwa kielelezo cha Utanzania wetu. Ndugu Waziri Mkuu, nitoe pole kwa shirika la Precision Air kwa mtihani huu ambao umewakumba au umewakuta. Tangia shirika hili limeanzishwa mwaka 1993 hatujawahi kusikia ama hakuna kumbukumbu za ndege zao kupata misukosuko ama kupata majanga kama haya. Kwa mara ya kwanza ndiyo imetokea mwaka huu. Hii inaonyesha namna gani ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo makini katika uwekezaji wa eneo hili la usalama wa anga. Ndiyo maana kwa kipindi chote, na hii imetokea, wataalamu wametueleza ni hali ya hewa, imesababishwa na hali ya hewa. Waziri Mkuu amesema vizuri, uchunguzi utafanyika, lakini pamoja na uchunguzi kufanyika, nafikiria bado tutaendelea kujiridhisha chanzo halisi cha ajali hii, na ni imani yetu kwamba wenzetu, ndugu Mbarawa yuko hapa, Watachukua tahadhari zaidi ili majanga mengine makubwa makubwa zaidi tuweze kuepukana nayo. Niwaombe tuwe na moyo wa uvumilivu, niwaombe tuwe na moyo wa ustahimilivu. Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa ndugu Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko pamoja na ninyi nyakati hizi za maombolezo. Mheshimiwa Rais yuko nje ya nchi kikazi, lakini moyo wake, fikra zake yuko pamoja na ninyi, na ndio maana mmeona viongozi wote waandamizi wa serikali wako hapa, lakini viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi nikiongoza mimi katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi, tumekuja kuwakilisha ili kuonyesha kwamba tuko na ninyi pamoja katika nyakati hizi. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu awaponye haraka majeruhi wote waliotokana na mtihani huu. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania.